We, sasa ule jamaa mwenye alicollapsingi pale kwa mazishi, kwa kaburi na akakufa, mwenye anaitwa EMMANUEL Makokha, Postmortem result imetokea. Familia imepiga postmortem result sasa imetokea. So hapo nyuma watu walikuwa wanasema wengi, oh, mara sijui alikuwa na njaa, mara alikuwa amepiga hiyo ngoma sana, amechoka, ndo ikasababisha akaanguka akakufa. Yaani maneno mengi iliongewa, lakini na saizi sasa finally vita imebaki baina ya familia mbili, wenyewe wanamenyana. Hii ni baada ya postmortem kutokea. Sasa sijui ni kuanzishie kwa familia ama ni kuanzishie kwa postmortem. Wacha tuanzie kwa postmortem pale hivyo. So postmortem result imeconfirm tumbo ya huyu jamaa kabisa. Baada ya kupasuliwa kufanyiwa postmortem, huyu jamaa mwenye alicollapse pale kwa grave alikuwa sawa. So tuwezi sema ati ni chakula, ni njaa ilimwangusha. Tumbo yake imeonyesha ilikuwa sawa, alikuwa na chakula, imeonekana hakuna poison alikuwa naye kwa mwili yake. Yani ni jamaa alikuwa sawa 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 kabisa. Guys, hey. Sasa hapo ndo ikaleta vita sasa kwa familia. Kwa sababu saizi venye tunaongea, watu wengi wanasema hiyo mazishi, huyo jamaa afukuliwe kutoka kwa kaburi na ikonfirmiwe kama alizikwa na nini? Na madawa. Kwa sababu watu wanasema ni kama huyu jamaa alizikwa na madawa ndio ikasababisha huyu jamaa kucollapse. Sababu unajua kitu ya kwanza ilikuwa inafanyika hapa, huyu jamaa huyu EMMANUEL mwenye alicollapse akakufa, alikuwa anakula nani? Bibi ya huyu marehemu. Mna get your point? So hapo ndo maana imeleta vita kwa ukoo moja ya huyu jamaa. Kuna mandugu zake, makazini wake, inasemekana hiyo jeneza ifukuliwe wa confirm kama huyu marehemu alikuwa amezikwa na dawa. Unajua familia nyingi by the way, unapatanga mtu akikufa na uone ni kama kuna kosi imesababisha, wanazikanga mtu wao na dawa. Na ukumbuke hapa ni Bunyala, kwa Wanyala ndani. Kuna familia watu wakikufa wanamzika na dawa, ndio in case kama kuna mtu yoyote muhusika, wakizika na hiyo dawa na iongeleshe huyo mtu unapata amemfuata. Na ndio maana unaona kanisa ikasimama ikasema nini? Kanisa ilisema ati ni kifo ya kawaida, ni kifo kama hizi zingine, Mungu amependa apumzike. Lakini jamii, wale maelda, wale wazee wa Bunyala wakakuja na wakasema hakuna kitu kama hiyo. Hakuna ati huyu EMMANUEL amekufa kifo ya kawaida, hakuna venye ata collapse na akufe. Na hapa kuna huyu mzee mmoja anaitwa Ekesa. Kuna huyu mzee anaitwa Ekesa alielezea vizuri akasema according to the Luhya culture. Nataka unisikize venye huyu mzee amesema. According to what? To the Luhya culture. If a woman or husband is unfaithful in their marriage, then he or she should not attend the burial of a person who they cheat with their partner. Na niliwaambia guys, mimi nilisema kwa first video. Nikawaambia aje, huyu jamaa kama alikuwa anajua kabisa, alikuwa anakula bibi ya huyu jamaa, hakutakiwa kuangalia kaburi. Alifaa mazishi angehudhuria in case, lakini angetakiwa akuwe karibu sana. Ingetakiwa wakati ya kuzika jamaa alishatoka akaenda, kama alikuwa anajua vizuri. Na niliwaambia hivyo kwa the first video. Lakini jamani kama alijikausha akajaribu ku attempt kufanya nini? Kujaribu kupima imani, kupima uko, yani kupima kitamaduni, kujaribu kitamaduni kama ni ukweli, kama hii kitamaduni zinafanya kazi. Kumbe huyu jamaa, huyu mwanaume akiwa uhai, hii ndume mwenye amekufa EMMANUEL alikuwa anakanyaganga bibi ya huyu jamaa. Huyu msichana mnamuona hapo. Huyu jamaa alikuwa anamkanyaga, alikuwa anamkula huyu jamaa akiwa uhai. Na ndio maana unaona watu wengi, ndio maana unaona watu wengi wana suggest Ati hiyo mwili ifukuliwe, ikonfamiwe kama in case alizikwa na dawa. Sababu kama alizikwa na dawa, ndo utapata huyu jamaa enyewe alimfuata direct. Sababu hii dawa inaekuanga na inazungumziwa, inaambiwa kama kuna mtu amehusika na hii kifo yako, mfuate. So saa hizi familia sijui sasa inajipanga ifuate hii option yenye watu wanataka, ati maiti ifukuliwe, ikonfamiwe kama kuna dawa ilizikwa naye, ndo kesi ianze sasa. Kwa sababu yani familia ya kijana inataka ijue aswa ni nini ilisababisha kifo ya huyu kijana kabisa kabisa. Licha yenyewe wanajua kabisa kitu inaweza kuwa imesababisha ni venye mila na desturi inasema. Kama wewe unahusika, ulikuwa unakula partner yake, utakufa. Hata kama ingekuwa ni mwanamke, unaona? Ina act kwa both. Hivyo ndo huyu elder ameelezea wa hiyo jamii. So watu walikuwa wanangoja postmortem iseme nini, postmortem sijui mara huyu kijana alikuwa na njaa, mara maybe alikuwa na shida zake, mara alikuwa na nini. Hakuna kitu kama hiyo. So makosa huyu jamaa alifanya ni kuattend nini? Mazishi. Kwenda kuchungulia kaburi. Na that's why niliwaambia, mliona hata yeye mwenyewe alikuwa anajaribu kusimama akifesi huko. Akipiga drum zake, akipiga drum zake, alikuwa anakazana juu chini. Yeye mwenyewe alikuwa anakazana juu chini asiangalie hiyo kaburi. Lakini wakati crowd ilikuja hivi, ikakuja ni kama inamsongeza songeza sana kwa kaburi, ikabidi aconfirm kama karibu aanguke. Na hiyo tu kuchungulia tu second tu, yani second, unaonanga ile kitu na quick tu, bahati mbaya tu umeiona, bahati mbaya tu. Na hapo hapo ndo jamaa akacollapse pa ndani akakufa. Na unaangalia kaburi yenyewe hata ijai futi 4. Fupi, kitu inafikia mtu hapa kwa kiuno, ndogo sana. Watu wanaangukanga kwa shimo hata futi 10 na unapata jamaa ako tu sawa, maybe ni minor, ma injury tu. Lakini hii ni kaburi kadogo na jamaa alitumbukia hapo pa. Akaanguka, akakauka hapo hapo. Mpaka akiekelewa kwa nduthi alikuwa tayari ashakauka. Jamaa asha froze, yani ni kama mtu amepigwa shock. Guy, hii ni maajabu. Akafikishwa OC. Sasa hiyo mazishi kwanza, unajua mazishi hata kuna mtu aliniuliza hapo na sasa kaburi ilizikwa na. So baada ya huyu jamaa kuanguka, akakimbizwa wapi? Kukonfirmiwa hospitali, kakonfirmiwa kwanza tena amekufa, ikabidi apelekwe wapi? Mochari direct. Hiyo muda yote mazishi ilikuwa imesimamishwa for one good hour. Huyu marehemu hakuwa amezikwa, aliyeko kwanza hapo juu, watu washughulike na huyu mwenye ameanguka. Venye alikonfirmiwa amekufa, ndo sasa ikabidi azikwe. Sababu kama in case angekuwa hajekufa, ingekuwa tena tambiko ingine ifanywe hapo. Ye maybe kuanguka kwa hiyo kaburi. Ifanywe kimila kimila hapo ndo huyu mtu azikwe pale. Lakini venye waliconfirm naye amekufa, ikakuwa basi wazee wakaamua haina shida, wacha huyu asindikishwe kwa sababu hii ni nyumba yake ilikuwa imetengenezwa. We, mambo ndo hiyo. So tunangoja tufuatilie tuone kutaenda aje haswa. Mimi niko hapa bamba tu bamba kukuletea ma feedback, yani kukuletea update, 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 update kunaenda aje. Kama ni ukweli itafikia mahali waamue kufukua hiyo nini wa confirm kama kuna dawa ilizikwa naye, Ama wataamua wazike kijana yao, mambo ishe, waamini tu wenyewe huyu kijana aligo against kimila, alienda kinyume na kimila na mwenyewe hakuelezea na alikuwa anajua. Unaona? Wa familia kina kijana huyu Emmanuel mwenye alianguka kwa alicollapse, waamue tu, wacha tuzike mambo ishe. Ilishatokea, ilishatokea, ilisha happen, ilisha happen. Na hii imekuwa funzo kwa wengine. Imekuwa funzo. Saizi kila mtu anaogopa. He, we, kuna uko zingine huwezi enda kucheat. Kuna uko huwezi enda mpango wa kando. Unaona? Yaani imekuwa funzo manze kwa watu wenye wanacheat. Hey, anyway guys, subscribe, like and comment.